Naenda wapi?
Nenda kwa mzee Majidi.
Na sufuria, sio?
Kwani yule mzee Majidi anachikungunya sufuria ya maji ya moto?
Okay.
Eh.
Sasa kule kwake nyumbani yeye hana sufuria za kupikia, sio?
Hana sufuria, ndo maana nikachukua sufuria hapa kwangu.
Na wewe ndio doctor nurse ambaye ukifika pale unampatia matibabu anapoa, sio?
Hata kama si nesi wala dokta, lazima nifike kwa sababu wenzangu wako pale.
Eh. Eh.
Eh.
Kwa hivyo wewe ndio mama mtaa.
Mama mta kitu gani?
Lazima uwe pale ndio shughuli zifanyike, sio?
Amina yuko pale na ana mumewe.
Eh. Mm.
Kibibi yuko pale na yuko na mtu wake.
Ndio.
Kwa nini mimi nisiende?
Okay.
Eh?
Sasa wajua mimi na kitu kimoja nikwambie, hakuna mahali unafanya nini?
Mimi naenda.
Hakuna mahali.
Mimi naenda.
Yaani wewe mwanamke, mimi hata wanishangaza.
Na kushangaza nani?
Yaani katika hii nyumba mimi siwezi kuishi na amani, eh?
Anza wewe amani ndo mimi nitamalizia.
Kila siku mvurugano tu. Sasa wewe kama umeishi na ukaamua kwamba unaenda kwa mzee Majidi, wewe nenda.
Nitakwenda.
Lakini akipona tu baki huko huko, hapa kwangu usije.
Mimi kwenda nenda.
Eh.
Nikamtibu, nimalize ya kisawa sawa, tena nirudi hapa hapa.
Eh. Umpe matibabu ya kisawasawa. Ndiyo. Kabisa.
Upo?
Subiri dakika moja.
Nasubiri. Nakwambia nasubiri.
Sawa, wewe subiri.
Si ndio nasubiri hivi?
Hiyo. Najifanya wewe unajifanya kitu gani wewe? Mimi wewe mwanamke hauwezi kunishinda mimi na maarifa. Umenisikia?
Wewe tupa, mimi narudisha.
Sawa.
Unataka kucheza mpira wewe?
Wewe siwajifanye wewe.
Unataka kucheza mpira?
Tulia.
Situlii.
Nimekwambia tulia.
Situlii.
Nitakupiga mabusu tu.
Nakwambia situlii.
Hebu achia, wacha.
Siachi.
Utawacha wacha.
Siachi.
Hebu achia. Hiyo uachii, hii unawachilia mimi niweke pale.
Siachi nakwambia. Siachi.
Wachia.
Eh.
Sawa. Si umeamua wewe unaenda?
Eh, nimeamua.
Sawa.
Mimi naenda.
Nakwambia desturi yangu mimi kama Mwarora, nikitoa black naingiza white.
Sasa wewe kama ni mume kamili ingiza hiyo white. Maana narudi upo. Narudi hapa hapa nione hiyo white ndo utanitambua.
Pole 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 pole. Maye maye maye. Maye maye. Hii nashuku bila shaka ni kikungunya.
Pole pole.
Vunjika vunjika mume ataka.
Hadija, subiri nimchukulie chakula. Mwangalie.
Maye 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 maye.
Kwani umwa sana?
Naumwa sana.
Pole pole mzee Majidi, utapoa usijali.
Mayo we.
Haya. Mjikaze basi ule.
Majidi.
Haya. Ah, mzee Majidi nini? Hebu ujikaze bwana. Haya. Kula basi. Haya. Ah, osha mkono basi angalau upate kula.
Mkono wa nini? Niko sawa.
Haya, kula basi kama.
Anti, yani huwezi hata kuamini yani. Yani huwezi kuamini kabisa. Naibiwa benti sasa hivi yani huko. Hapa ndipo nafunga ukanda. Au sio? Yani watu mimi hawanitakii mazuri. Alafu nini? Nagundua kitu hicho kimoja. Huu mtaa wetu mmekuja waizi, majambazi, wazee wa chabo. Na mimi ndo nitawashughulikia, wewe niachie tu.
Kweli.
Sasa nakwambiaje anti yangu? Nipe shilingi 50 hapo nikachukue vitu.
Vitu gani?
Kuna vitu hapa nataka kuchukua nikupige bonge la surprise anti yangu, yani hiyo mwanangu hiyo. Ah, watakukoma safari hiyo watu wa mji, watu hapa yani mtaani.
Zipate kwa surprise ngapi?
Mbili. Anti yangu mimi sasa nitapo skuli na hapa pia unicha sina mimi, sina kitu.
Wacha. Toa pesa. Toa. Ziko wapi pesa zangu? Toa.
Sina kitu. Jamaa anti yangu sina anti.
Toa dhahabu nakwambia. Fungua, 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 fungua magoti yako haya.
Mimi lakini babangu angekuwa hai mimi babangu.
Oh, wataka kuwa kama babako? Wataka kuwa kama babako?
Basi usiseme mbele za watu anti.
Babako aliiba Saudia, akaenda iba malimau huko.
Sawa, usiwaambie watu.
Eh? Hakuna Kenya malimau aenda kuiba malimau Saudia.
Basi mama.
Sasa nataka kuwa kama yeye, maiti yake chukue shimo la tewa.
Nyanya Rukia, nyanya.
Tulia.
Binamu.
Ay, nyanya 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 nyanya.
Pole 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 pole. Ngoja mama, ngoja. Ngoja mama, ngoja.
Nyanya gani?
Ngoja mama.
Nyanya yako nani hapo? Una nyanya kama huyu wewe? Huyu
Ngoja mama.
Ah, nyanya.
nyanyako?
Ah, ah,
Mama ngoja.
Ha?
ah,
Sikiza.
Unaukoo naye mwanamke huyu?
ah, ah, ah.
Sikiza. Sabrina, sikiza. Hata kama hana atakuwa nayo kijayo.
Nataka dhahabu zangu ikija wewe.
Ngoja bibi, ngoja.
Fungua.
Simpige mwanao, mwanao simpige. Ni mwanao simpige tafadhali.
Basi basi basi.
Dhahabu 70,000 anitwalia huyu.
Ah, basi mwate utajaza watu naye mama, utajaza watu hapa, nyamaza.
Basi basi basi. Samehe.
Subiria hapo, subiria hapo.
Utajaza watu, utajaza watu.
Sawa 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 sawa.
Hazikimbia huyu. Ameba nini?
Anitwalia dhahabu zangu. Eh?
Sasa atakimbia nazo wapi?
Anitwalia dhahabu zangu ankwenda kuziuza.
Namwambia.
Ah, basi yankwisha. Yankwisha mama. Yankwisha, punguza hasira. Haizi kimbia. Lakini na pia mpumbavu. Mjinga. Ah, toba.
Wameona? Wameona?
Toba.
Ushaona sasa?
Unani?
Mlikuwa na yeye pamoja sio?
Na nani?
Wewe ndio ulimwambia kimbie.
Watumia akili kwanza wewe.
Natumia maji.
Nakuuliza tumia akili. Mbona mwanamke kwa kaka fuvu? Mzee Majidi yaumwa pale mzee watu. Hajulikani kichwa kiko wapi, miguu iko wapi. Mzee chikungunya cha mmaliza. Wewe hata una haya mkuja fungua biashara hapa. Una akili wewe?
Sina, nina maji.
Una akili?
Nina maji.
Yule mzee akifa leo pale atasaidia kina nani kama si wewe?
Wewe si yuko.
Sabrina mama, mbona huna haya? Kama huna haya uone vibaya pia.
Sioni.
Biashara filisika iko sana kwa roho yako mbaya.
Iache filisike, sinamlipa mzee Majidi.
Pumbavu. Wamlipa nini?
Sinamlipa, namlipa shilingi 200 ya kibanda kila siku.
Wamlipa nini?
Kila siku nalipa.
200 ya kibanda kila siku, 200 ya kibanda.
Nalipa eh? Nalipa. Sasa nini?
Takutandika sasa hivi hapa. Jinga.
Nakwambia wanitafuta maneno wewe.
Tumia akili mama. Yule mzee yaugua pale.
Wanitafuta maneno ataka nikafungwe na hicho kikoto na kucharaza wewe.
Na nakwambia ukweli. Sikiza Sabrina nakwambia ukweli mama. Tumia akili mama, tumia akili.
Mbona wazitwa?
Pumbavu. Ngoja apone pale.
Sina akili, natumia maji.
Akipona hajapahama hapa.
Ah.
Jinga. Namna gani bwana? Tuangalie watu wangapi hapa?
Sasa maembe ndo enda nayo wapi hivi?
Nataka mtuzi.
Nenda katengeze na chatini, mengine mkatie mwenzio wale atafune. Mchezo gani huu mimi nakwambia nitaua mimi moja mmoja wewe una mtaa uno. Mpaka mtakwisha nyote nyinyi. Majidi madude gani hao sitaki kujua, chingungunya sijui kinini. Dai.
Hebu nipelekeni pale nijisaidie kidogo.
Haya. Ah, lakini mambo gani haya mzee Majidi kushikana shikana mapaja sasa?
Ah, sasa nifanyeje?
Ah.
Nishike wapi mimi? Eh?
Ah, hebu jikaze bwana, mimi si twakusaidia twakushikilia. Enuka tukupeleke chooni, masala kushikana shikana kwengine sivyo hii.
Mwili siwezi humu mote huku kote
Ah.
Sasa ndo shike shike watu mili.
kunauma.
Yaani wewe huwezi lakini kushika mkono kwenda sehemu nyingine waweza.
Come on.
Ah, twende.
Ah.
Eh. Hainuka.
Siwezi.
Sasa ufanyweje?
Sasa tukusaidie vipi?
Siwezi. Ai.
Pole pole, jikaze hivyo hivyo, mtu hujikaza.
Ah, niwacheni siwezi.
Ah.
Yaani mgonjwa na sheria chungu nzima, chungu tafikiri hapa mwakesi.
Hii sili hii mimi ni kila hii nashikwa na kifaduro.
Ah, sawa basi, sawa sawa basi, tutakubadilishia hiyo nanasi.
Kama hii ndio nzuri hii.
Eh.
Hii msiniletee tena mchele mweupe mimi na sinus. Na hii badilisheni hii. Kila chumba mimi nashikwa na kifaduro.
Ah, sawa basi. Ah.
Wewe kula hizo ambazo wataka wewe,
Kama
Eh.
hizo tuachie wenyewe.
hii ni sawa hii.
Haya, sawa. Mgonjwa atakana ale japo kidogo, hata kama una hamu ya kula, lakini ile kidogo kidogo angalau upate nguvu. Ushaona eh?
Hii sawa.
Eh.
Na hii.
Haya.
Amina na Adija.
Naam.
Maji tayari ya mzee Majidi aende aoge.
Eh, sawa, lakini nilikuwa naona ale kwanza alafu ndo akaoge.
Aende akaoge mwanzo ndo aje yale.
Sawa hivyo.
Ah, sawa. Sasa mzee Majidi basi itabidi ujikaze.
Mzee Majidi, acha huo samaki basi twende.
Ah, itabidi tumsubiri Sefu aje akamuoshe.
Ah, basi tumsubiri Yosefu.
Maji yatapoa. Yatapoa hayo maji.
Sasa tufanyeje?
Twende ukanioshe.
Nini?
Ah!
Come on.
Wewe mzee hata una haya, hata adabu pia huna. Na uzee wako huo mimi niende naye chooni, mwanaume wangu akisikia na kupeleka chooni utasemaje?
Aya.
Tuheshimiane, sema na uzee wako vizuri.
Sasa we mzee Majidi, wewe ni mtu mzima, isitoshe we mwanamume. Msubiri Sefu aje aende akakuogeshe. Sisi watoto wa kike tunaenda kukuogesha vipi?
Ndo hapo sasa.
Eh?
Mume wangu ankataa nisije hapa ninang'ang'ana nije nikuuguze. Sasa sema atakoshwa na huyu mtoto wa kike. Mbona una tabia mbaya hivi wewe?
Sasa yani hamwezi kunisaidia mimi ino hali nilio, eh?
Ah, twakusaidia sana tena.
Mngoje Sefu.
Hivi huoni?
Hebu njoo.
Sasa nini? Tutakuacha hapa sasa hivi ujifie humu ndani tuambie wanakijiji hatukupendi.
Niwacheni
Angalie.
Hebu tuachane naye huyu.
mfuate wale wapumbavu wenu.
Rehema, peleka chakula ndani kama anaja kula. Mimi niache nimpige jito.
Uangalie macho kaa tunguja za jana.
Sijakatufia hapa.
Mtoto mzuri una mtu mjinga tu yule unaye tu.
Wewe ndo mwerevu.
Wewe ni mgonjwa ni mwerevu.
Hebu nyamaza kwanza ujisikizie.
Wewe ndo mwerevu.
Ah, Kitambi.
Mbona unapita kwa mbali huko nyanya bana? Duka duka lako, mtaa mtaa wako.
Umefungua duka.
Karibu bana.
Yaani wauza una habari?
Kwa nini habari tena gani?
Hizo habari za mtaani uzijui?
Nuksi nuksi katika duka langu nyanya.
Una roho mbaya Kitambi, una roho mbaya bwana, una roho mbaya. Ndio Mungu ankujalia na kitambi kibovu hichi. Namna gani bwana?
Sikiza nyanya, mimi ni mtu na utu. Na ingekuwa ni wewe ndio mfutikana na jambo nyanya, mimi hata ingekuwa niko chooni ama napanda ndege naenda zangu Ulaya, ningeacha nije kusizewe. Lakini msemaji mwache afe.
Ape wapi? Yule mzee anasaidia watu wangapi? Yule mzee ana raha gani na watu hapa mtaani? Hana watu wa kwao, watu ni sisi hapa Kitambi. Funga duka.
Sasa mfunge duka la nini nyanya?
Nakwambia funga duka. Watu wote nda huko, funga duka.
Ah, nyanya duka sifungu utasamehe.
Kwambia utafunga mchezo. Kitambi niache Kitambi.
Toka hapa nyanya. Mimi wewe unanipa biashara zangu nyanya hapa.
Kitambi niache. Niache Kitambi. Nakwambia nitakuma mgongo Kitambi. Nitakuma mgongo niache.
Wacha nimwangalie mmoja presha kwake kama kuna kina mtu na manini majiska jiska. Ndio presha kwake hapo. Cheki cheki nani. Haina noma hapa mwanangu, hapa fresh tu. Mwanzo mzee Majidi nikimtolea hizi kubwa kubwa kwanza atakuwa yuko fresh. Atapona fresh fresh tu. Au sio? Yaani hapa poa tu. Ah, mipapayu, hilo. Hilo mwanangu, hilo mwanangu, hilo. Fresh kwake lingine. Nini hapo?
Mimi vizuri, si ndio?
Ngoja Sister Du, ngoja Sister Du, ngoja Sister Du, matani mengine si fresh, au sio?
Wanichukulia mimi vizuri, si ndio? Ehe.
Shukran sana Sister Du. Sasa cheki, acha nikupatie mchongo, au sio? Humu ndani nina papayo moja, au sio? Na sasa hivi kilo ya kopa Sister Du iko 120. Malizia basi 120.
120.
120 Sister Du, au sio?
Eh. Ehe.
Sasa unaweza kuimagine kama kopa iko 120 kilo, hizi papayo zote, kopa ya papayo itakuwa pesa ngapi Sister Du?
Sasa mimi sitaki kujua. Sasa hizo ni shughuli zako kujua. Kwanza niambie mzee Majidi anaumwa na nini?
Ngoja si chikungunya Sister Du.
Sasa nisikize, iwe ni chikungunya, chiki maembe, chiki pilipili. Kwanza nje.
Ngoja.
Harakisha tena basi hivyo.
Safi Sister Du, basi mimi fasta fasta ama vipi?
Ah, twende. Twende, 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 harakisha.
Yetu yetu basi situlie basi.
Harakisha nikukate. Basi harakisha hivyo. Wewe kumbe unichukulia mimi vizuri, si ndio?
Waona miguu midogo hiyo wadhani mkuni wewe.
Ah, twende basi. Kazana tena kesho.
Tulie.
Sefu.
Ah, kibibi vipi?
Ah, mbona unkwa hivi?
Mambo namna gani?
Shwari, unkwa kimumunya wanaribikia ukubwani.
Umeshaanza mambo yako hivi. Anza kunichapa na vijembe mapema hii, eh?
Sio nijua mimi ndo malkia wa michambo hapa mtaani.
Ah, wacha mambo yako. Eh?
Niambie.
Nakuona mtoto.
Na nakwambia hata siku hizi sisemi sana. Soma label.
Mambo bado.
Ndio hivyo sasa.
Utafikiri umetoka Mumbai India.
Ndo mambo yake hivyo.
Ah.
Afu hivi nikuulize wewe.
Aha.
Kwani hujui kama kuna mgonjwa hapa mtaani?
Mgonjwa nani yule?
Si mzee Majidi?
Kwani yule mzee Majidi pia huwa mgonjwa yule?
Manake yeye ni chuma cha reli kile.
Huumwa yule mzee yule na ujanja wote. Afanya mpaka bakora yaanguka. Sasa si kwamba mimi sitakuja kumuona, lakini shughuli zangu kidogo zimenikaba.
Ehe. Ya usiwe hivyo lakini.
Ha? Zimenishika mno. Alafu isitoshe, unajua yule mzee ni mjanja mjanja. Unajua yule mzee amekaa kiujanja ujanja. Wakumbuka siku ile alivyotubeba hapa kama mizigo.
Kivipi?
Harusi, harusi, sijui harusi, tukakusanyana hapa tukajua watu tunapiga mpunga. Kufika ni mkutano wa baraza.
Lakini ule ni ujanja. Unajua singetuambia harusi mtu kama mimi, nisingekwenda.
Na isitoshe, mimi nina uchungu katika huu mji na nyinyi ndio mmesababisha.
Kivipi?
Huyu mzee Majidi pamoja na Birukia, hawa ni watu ambao mimi nimewaweka kwenye bracket.
Walikufanyaje?
Wakumbuka wakati ule mimi nilivyokuja kutoka Dubai? Eh? Birukia na huyu mzee Majidi walininyonya. Hawa ni watu ambao nimewaweka kwenye bracket.
Sasa wewe utoi fungu la 10 watarajia nini?
Kama si uume ingekuwa nimepiga mwereka sasa hivi.
Mwanaume ni atoboke bwana, kwani?
Lakini si shida. Wacha nimalize shughuli zangu, alafu mimi nitakuja muona mzee.
Basi fanya uje, maskini hana hata mtu wa kumuosha.
Si umuoshe wewe.
Sasa mimi nitamuoshaje na mume mwenzako yule?
Sasa unataka mimi nije nimuoshe?
Jamani! Nitoleje mtoe huyu? Hebu niache. Wewe twende, twende saba.
Ani adi waay waa arki doontaan ku dhahay.
Wewe vipi wewe? Sikiza.
Waa arki doontaan ku dhahay.
Tutabanana hapa hapa. Ukila 50 na mimi na la 50. Tena ukicheza kidogo na la 80. Mwanamke kujiamini ala. Mume gani?
Taka taka taka.
Ah, mzee wa kazi Mwarora mwenyewe.
Ola.
Niambie mwanangu.
Barida mwanangu, mambo fresh.
Vipi?
Au sio?
Ndo sasa mbwaga abiria kuna mtu anasahau simu mwanangu.
Ah, we tulia bwana, kwa nini nani hii pikipiki tu wewe?
Yaani mwanangu mimi nasikia raha unavyojituma na bodaboda hii mwanangu.
Au sio?
Piga kazi utakuja fanikiwa kama mimi nishafanikiwa sasa hii mwanangu.
Au sio? Ni kweli, ni kweli. Mwanamume ni kupambana kiumeume, au sio?
Ah, nakubali mimi nafurahi sana unavyopiga kazi brother.
Sasa mimi afadhali nimekuona ndugu yangu, shanielewa?
Aha, aha.
Mimi nataka nikupatie bonge moja la mchongo.
Wacha mchongo yani.
Na wewe upate hizo za kuishi.
Nakubali mwanangu, kwanza mchongo wenyewe sisi tukilala tukiamka michongo tumewekewa sisi.
Ni kweli kabisa.
Mimi nikiamka asubuhi natafuta mchongo uliko na ufuata. Ah, nakubali mtu wangu. Aha.
Sasa sikia bwana, mchongo wenyewe uko hivi.
Ah.
Kuna ng'ombe amekimbia zizini bila idhini ya mchungaji.
Ng'ombe bila idhini ya mchungaji, makosa makubwa.
Makosa makubwa sana, au sio?
Aha, aha.
We ng'ombe mwenyewe ushamjua?
Ng'ombe mwenyewe shamjua si Rehema. Aha.
Ng'ombe amekimbia zizini akaenda kwa mzee Majidi kule.
Ah. So mzee Majidi ndugu yangu, kwanza mi jana ninaletewa ndoto, huyo ng'ombe hakwenda kwa mzee Majidi,
Sasa kama hakwenda kwa mzee Majidi amekwenda wapi?
ankwenda kwa Kitambi ndugu yangu,
Wewe hakwenda kwa Kitambi vipi wakati yeye ametoka pale geto akaniambia yeye aenda kwa mzee Majidi na masufuria?
ashakupiga vudu.
Kitu anachosema yeye ni kwamba kina Kibibi, kina Amina, sijui mama wote wa mtaa wako huko.
Niamini mimi,
Wewe wanizengua bwana. Sasa huu mchongo wewe utaupiga ama haupigi?
mi naupija freshi.
Au sio?
We nipe japo japo mi nikapone, baadaye mimi nikakufanyia mchongo wako.
Sasa japo japo nini? Wewe nenda kapige mchongo kwanza, alafu urudi geto uje uchukue hizo japo japo.
Itakuwa ngumu. Jipige pige mfuko
Wewe sasa hii hamna hela bwana, utapiga mchongo ama upigi?
basi, nibwage mbele mbele huko.
Sasa nakubwaga mbele mbele vipi bwana wewe?
Sio nibwaga mbele mbele, mimi ninapiga mchongo.
Oh, acha kunizengua ujue.
Sasa ndugu yangu huna kitu.
Acha kunizengua ujue.
Una kitu ndugu yangu, nibwage basi dumping site basi. Dumping site hapo kama vipi? Rehema atakuua ndugu yangu Rehema.
Huu Majidi yuaumwa, namkata dege, nampaka mnuka uvundo, lakini wapi yuaumwa tu. Pole pole pole.
Sasa mimi niwaulize, huyu mtu ni mgonjwa sawa, lakini kwa nini mmemwachana kofia, koti hamjamvua?
Hiyo sikia baridi.
Mngeenda kumchukulia shuka ndani mkamfunika. Sasa kama yasikia baridi na haya makoti na hii kofia itamsaidia nini?
Hilo sifa litanisaidia kwa shuka. Nataka mtu anikumbatie kama huyu.
Huyu mzee naye pia ana tabu zake.
Hebu ana shida huyu kaa nini?
Sasa mzee Majidi, wewe waumwa ama utafuta mtu akukumbatia hapa?
Yosumbua na kwambia nani antusumbua.
Wewe mwenyewe umebaki magoti tu peke yake, chikungunya amekunyonya, umebaki magoti utafikiri misumari ya mbao. Tena wewe unataka kutafuta mtu akufunike akukumbatie, itakuwa vipi?
Tulia basi.
Sasa kibibi, mimi nilikuwa nasemaje? Vile Sefu ankuja. Unajua huyu mzee Majidi kutoka juzi hajaoga.
Hajaoga na hataki.
Sasa alikuwa tunakusubiri wewe Sefu uje angalau ukapate kumuosha.
Sasa kama toka juzi hajaoga, nyinyi mlikuwa mnafanya kazi gani hapa?
Ewe, mimi si ninakwambia huyu si hatuwezi kumwogesha, ni mzee mtu wetu.
Hivi niwaulize tena nyinyi watoto wa kike, hivi hawa waume zenu hamwaogeshi wanapokuwa na shida kama ya huyu mzee?
We Sefu, we Sefu.
Mimi sina mume.
Wote huyu mume wangu.
Hapo kaza, hapo kamba hapo.
Ha?
Mzee Majidi.
Huyu mume wangu.
Kwani huyo mumeo akikuona muogesha mzee Majidi na huyu ni mzee wetu wa kijijini, atakufanya nini?
Tabu hakuna.
Ha?
Tulia, tulia basi.
Yaani wewe
Sawa, mimi nimeshakuja nimemwona huyu mzee kweli ni mgonjwa. Na mimi nataka kuondoka ndio kwenye shughuli zangu. Najua lazima ziendelee. Na kitu kidogo hapa nataka kuachia ndio at least mumwangalie angalie huyu mzee. Hizi ni shilingi 10,000. Sasa sijui nimpe nani kati ya wewe ama Kibibi.
Mzee Majidi.
Nipe mimi.
Kibibi.
Kibibi shika.
Ujambo bibi?
Nashukuru Birukia.
Mzee Majidi, ngoja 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 kwanza.
Shika Kibibi. Ngoja kwanza sasa shika shika.
Mzee Majidi. Ah, yauma kweli huyu.
Yaumwa Birukia huyu.
Yauma kweli. Toba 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 toba. Haya, Sefu, umekuja. Huyu bwana ni mgonjwa huyu.
Nimekuja Birukia. Ni mgonjwa kabisa.
Sasa una yapi?
Mimi nilikuwa nimekuja nimemuona ni mgonjwa na hata nilikuwa naondoka, lakini kabla niende nilikuwa nimetoa hizi 10,000. Sasa nilikuwa napanga nimpe Amina ama nimpe Kibibi.
Ah, mpate kibibi.
Nimpe Kibibi.
Maana yake ataka matibabu, mpe kibibi, mpe kibibi.
Shika Kibibi. Shika.
Ah, mzee Majidi,
Sio
Lakini mzee Majidi,
tulia.
utulie wewe mzee Majidi.
Nini bwana?
mbona hivi?
huyu.
Unkuja angaliwa wewe na tata walitakele zako hapa pumbavu.
Mimi mgonjwa bwana.
Mgonjwa nini? Namna gani bwana? Kibibi.
Naam.
Nasikia? Hizo pesa mpatie Amina.
Ay.
Mpatie Amina. Angalie. Namna gani mzee Majidi? Utibiwe wewe. Wasema nini mzee?
Hivi Birukia nikuulize, kulingana na umri wako uliokuwa nao wewe. Hivi mtu mgonjwa wa chikungunya kweli anaweza ongea kama anavyoongea huyu mzee Majidi?
Nashangaa mimi chikungunya ni kibaya bwana. Weze shikwa chikungunya hapa. Kutoka kwa rumu yako mpaka chooni masaa 8.
Eh?
Sahali basi nyumba ya pangaji. Ikawa hii ya besufuria itwaje?
Bedsitter.
Ndo mbaya zaidi. Hata kelele mzee Majidi.
Tulia tulia.
Naumwa.
Pole pole.
Hebu nipe pesa kwanza, nipe hizo pesa.
Hebu mpe Birukia,
Mpe Birukia
Nipe pesa.
mpe Birukia.
basi.
Nipe. Mzee Majidi.
Utulie wewe mzee
Lakini mzee Majidi, mbona
Mbona na kiherehere?
Majidi.
wanifanya hivi?
Pesa sipatie kaweka hapa tu.
Wataka pesa ataka dawa wewe, jinga.
Hebu tulia.
Naumwa bwana.
Sefu ni ngapi hizi?
Hizo ni shilingi 10,000 Birukia.
10,000.
Eh, 10,000.
Mbavu ana ugonjwa huyu, arukia pesa mjinga huyu. Nenda nazo.
Wewe Birukia wewe, wewe nazo wapi wewe?
Wewe Birukia.
Angalia yule mwanamke. Wewe nawe ndapi?
Sasa hii ni balaa gani eh?
Sikiza eh. Tungujua wewe una ugonjwa wala nini na ile ndili yangu mimi na Birukia.
Wewe kibibi wewe.
Sasa ni balaa gani eh? Nyinyi niwaulizeni. Mimi hapa kama sikujifanya mgonjwa, mngekuja nyinyi hapa mkanipikia chai, mkatengeza chochote hapa kunihusu.
Wewe mzee Majidi wewe. Yaani mimi uniache nifanye shughuli, niache kila kitu kwangu. Sipiki, sifui, nyumbani kwangu sishindi, naja kushughulikia kumbe si mgonjwa. Amina, kesho tena usikie mzee Majidi yuaumwa, useme enda kumshughulikia.
Na ukome kabisa. Siku nyingine msinisumbue nyinyi kunifuata kule kuja kuniambia na wewe mzee.
Msije hapa
Wewe mzee nisikilize wewe mzee, nakwambia wewe mzee wewe.
Nini?
Siku nyingine mimi nisikie waumwa ukweli, mimi siji kukusalimia. Siwezi toa pesa yangu, kumbe wewe una pretend hapa kuumwa, kumbe huumwi kitu chochote.
Wewe pia wasema hivyo?
Shuwaini kabisa. Nitakuvunjia heshima sasa hivi mimi wewe hapo nakwambia.
Nani? Wewe hebu uliza.
Mimi nitakuvunjia heshima wewe mzee wewe.
Nakwambia uliza, yani niga.
Ndevu kama
Nimemfanyaje?
Wewe una maana kabisa wewe mzee.
Mbavu.
Tupoteza wakati wetu tuje hapa wewe, kumbe huna chochote kusumbua watu tu hapa.
Kuwa wewe ina maana.
Wazimu kabisa wewe mzee.
Bure wewe.
Angalia yule.
Mimi nafanya mangapi hapa? Mtaa wote nikiwa kama mzee wa mtaa hapa. Sismia.